Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na lile tamko ambalo limeweza kutolewa na management inayosimamia mchezaji Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka. Tunafahamu Chama ni mchezaji ambaye ameitumikia klabu ya soka ya Simba kwa misimu tofauti, tena kwa mafanikio makubwa. Tena alikuwa ndiye top player, yani mchezaji ambaye alikuwa akiaminiwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na tunashuhudia Chama alikuwa akipata nafasi ya kucheza mwanzo mwisho katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa habari kufikia, tunashuhudia Chama mara baada ya kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba msimu wa mwaka 2024-2025, mchezaji huyu tunaona amejiunga na klabu ya soka ya Yanga na kuweza kusaini kandarasi ya kuitumikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club mwaka mmoja wenye kipengele cha kuongeza mwaka mwingine kama akifanya vizuri. Sasa habari kufikie, tunashuhudia Chama mara baada ya kusajiliwa na kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa upande mwingine, nafasi anayocheza yeye pale Yanga Sports Club wapo wachezaji wengi sana. Ukiangalia Chama ni kiungo mshambuliaji mwenye uwezo wa kucheza namba 10 ama kucheza namba 11. Sasa pale Yanga Sports Club kuna wachezaji wengi ambao wanaicheza namba ya Chama, ambapo tukienda kuanzia nyota wa kwanza ni Stephane Aziz Ki, Max Nzengeli Mpia, Pacome Zouzoua, bila kumsahau mwamba mwenyewe Clatous Chota Chama. Na Chama amesajiliwa akitokea Simba kama top player. Kwa hiyo kwa upande mwingine, mara baada ya kujiunga na klabu ya soka ya Yanga alitarajia kupata nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza, na miongoni mwa vitu ambavyo Chama aliweza kuviomba katika mkataba wake kwamba apewe namba katika kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Sasa tumeshuhudia klabu ya soka ya Yanga imetoka kucheza mchezo wa ngaoyajamii wa nusu fainali dhidi ya Simba Sports Club, na mchezaji Chama hakuweza kupata nafasi ya kuanza. Alikuja kuingia katika kipindi cha pili na nyota huyu aliweza kugusa mipira mitatu tu. Sasa kupitia management inayomsimamia Chama imeweza kufunguka maneno mazito kuhusiana na mchezaji huyu kuto kupewa nafasi ya kucheza katika kikosi cha Yanga Sports Club. Wakala wa Chama ameuarifu uongozi wa klabu ya Yanga kuheshimu mkataba wa mteja wake. Mendes Michael ambaye ni wakala wa mchezaji Clatous Chota Chama ameukumbusha uongozi wa klabu ya soka Yanga kuwa miongoni mwa vipengele vinavyotakiwa kuheshimiwa ni mchezaji wake kuanza katika kikosi cha kwanza. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine, hii ni taarifa ambayo imeweza kuwa gumzo kubwa sana nchini Tanzania, hususan management inayomsimamia Chama kuanza kuona kwamba Yanga Sports Club wanashindwa kumheshimu Chama na kumpa nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza cha Yanga Sports Club. Kwa hiyo ndio tunaona kwa upande mwingine tayari management imeanza kukumbusha uongozi wa Yanga kukumbuka nini ambacho Chama aliweza kukisaini katika mkataba wakati anajiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Sasa siku ya leo tunaona mara baada ya wakala wa Chama kuweza kufunguka maneno mazito kwa uongozi wa klabu ya soka Yanga kupitia ndugu Haji Sunday Manara katika mitandao yake ya kijamii, ameweza kuposti vipande vya picha vikimuonyesha yeye siku ambayo alikuwa akimvisha jezi Chama katika kile kilele cha siku ya Yanga Day, na aliweza kumpokea Chama kwa sababu wamewahi kufanya kazi pamoja ndani ya klabu ya soka ya Simba. Mara baada ya Manara kuposti hivyo, akaambatanisha ujumbe unaosema hivi: naijua vema staili yako ya kuanza msimu taratibu bila makeke mengi. Najua pia staili yako ya kuanza game kwa kasi ndogo. Umeumbwa hivyo mwamba, ila najua utakachotupa msimu huu. Wewe ni 5 star player, wewe ni nyota wa viwango. Tupe akili yako leo na kesho, waonyeshe Yanga Africa kwa nini upo hapa, maestro wa football. Katupe ushindi leo wewe na wenzako insha Allah. Huyo ni Haji Sunday Manara, ambapo kuna taarifa zinadai kwamba nyota huyu analalamika kutokupewa nafasi katika kikosi cha kwanza. Kwa hiyo ndio hivyo, Manara tunaona ujumbe wake anasema kwamba anamfahamu Chama vizuri, kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao hawana kasi sana, lakini anaanzaga msimu taratibu. Pindi ambapo vitu vitachanganya, basi moja kwa moja atakwenda kurudi katika ubora na kile ambacho kinaaminika kwamba ana nafasi ya kucheza katika kikosi cha Yanga, basi atakwenda kuwakumbusha kwamba watu yeye ni miongoni mwa watu ambao wamefanya vizuri katika soka hili, kwa hiyo watatamani kumuona katika kikosi cha kwanza. Hebu na tuambie neno la comment kwa hiki ambacho amekisema Manara na kile ambacho amekisema management ya Chama kuhusiana na mchezaji kuto kupata nafasi katika kikosi cha kwanza. Nini maoni, mtazamo? Hebu comment katika comment na tutakuja kuyasoma maoni yako.